Rushwa ya ngono wanaume.
Ndio, lakini pia kuna dhana, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye actually ex yakawa anasema wanaume wanapitia hey, si kwanza tukipata kama kuna wanaume wanapitia hali kama hiyo, mi naamini watakuwa wanafurahi sana. Kwa sababu unajua kuna hizo dhana zimejengeka ambazo sio sahihi kwamba mwanaume yani mtu anapojitoa mwili wake kwake ni kama kitu cha kushangilia. Lakini kuna wakati wanaume wanapitia wakati mgumu sana kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu tu ameshindwa kumpatia kiongozi au mtu mwenye mamlaka au eneo hilo kile ambacho yeye anahitaji ili amuone kama vile anafaa kuwa kwenye eneo hilo.
Oh, yes.
Kwa hiyo inarudi kwenye ile dhana tu kwamba wanaume wengi saa nyingine kuongea sio rahisi.
Kweli.
Na napongeza juhudi zimefanyika sana kwenye ukatili, kwamba ukifanyiwa ukatili peleka taarifa hapa, fanya hivi hapa. Yani vitu vyote huanza na msingi wa kuelewa. Miaka mingi tulikuwa miaka ya sio mingi, miaka michache nyuma hapa kuzungumza hadharani, mimi hapa kusema hedhi nilikuwa mwenyewe napata ukakasi, kwa nini nazungumza? Lakini tayari tumepewa elimu, tumeelimishwa, sasa tunazungumza tu hedhi na Samson ni
Nami ni balozi. Nimekubali kuwa balozi.
Safi. Samson nakubali.
uelewa, kuanzia kwenye uelewa. Unadhani nini kinatakiwa kufanyika tukiwa tunamaliza kabisa, ili kwanza mabinti waijue? Mimi naamini wengi tu hawajui rushwa ya ngono, yani wanatendewa bila kujua kwamba tayari hiyo ndio rushwa ya ngono. Nini tufanye hapo?
Mimi nafikiri kwanza kama namna ambavyo tunawekeza kwenye kuwaelimisha watoto wetu wote wanapokuwa kuhusiana na haki zao, wajibu wao na namna ambavyo wanaweza wakasimamia maadili katika